Mwenyekiti wa kitongoji cha Ngamanga. Baada ya ujio wa mafundi tokea jana, na mafundi walipofika walikuja walinitafuta moja kwa moja nyumbani kwangu. Baada ya kufika nyumbani kwangu, kwa kweli nilishirikiana nao kwa hali yote toka asubuhi mpaka jioni kuhakikisha hicho kitu walichokileta kinafanyika kwa ufanisi mkubwa. Na tunashukuru kwamba tulikuwa tutegemee kwamba hii jambo linaweza kaja kutokea, kwa sababu tulishazoea lile daraja la mbao, na kweli mara nyingi lile daraja la mbao ilikuwa ni shida, sababu watu walikuwa wanapata ajali. Lakini tunashukuru uongozi wa wilaya, hasa kwako, hususani zaidi zaidi mbunge, kwa kutuletea kitu kama hichi. Nadhani sio maono ya mtu mwingine zaidi ya mbunge ambaye upo madarakani sasa hivi, au ni maono yako kwa wananchi wako wa Kyela, na tunakushukuru sana kwa hili. Na toka wamefika ndugu zetu jana, tuko nao bega kwa bega kama mwenyekiti wa kitongoji, tunashirikiana nao vizuri kuhakikisha ile kazi inafanyika vizuri. Na baada ya kulifumua daraja, asikabidi tufanye utaratibu kama mwenyekiti wa kitongoji, tufanye yani jambo la pembeni tena kingine, kwamba wananchi maka walikuwa ni kero jana, walishindwa kupita kuanzia jana, na wakati wa jana kulikuwa hakuna usafiri wa aina yote. Lakini leo kwa jitihada zangu nimejaribu kutafuta ngalawa angalau kuwasaidia wananchi wavuke kwa ajili ya kupata mahitaji yao mjini. Kwa hiyo baada ni kwamba nilikuwa na kuomba mbunge, kwa sababu zile ngalawa ambazo zinatumika pale ni za, tuseme ni zile ni za hali ya chini, hazina viwango vile vikubwa. Lakini kutokana na jinsi wanavyoendesha vijana, na ndio maana unaona kwamba kuna usalama, hakuna ajali yoyote. Kitu tunaomba kama kuna uwezekano kwa jinsi kwa sababu hao wapo kazini mpaka sasa hivi na hatujui hii kazi itaisha lini. Tulikuwa tunaomba au nilikuwa naomba kwamba utupatie angalau ngalawa nyingine kwa ajili ya kusaidia wananchi wa eneo la eneo hususani zaidi wanaotoka ng'ambo ya mto na wanaotoka mjini, riziki yao kubwa ni kijijini, na sisi tukishapata kijijini matumizi ni mjini. Kwa hiyo kwamba nilikuwa naomba tusaidie kwa hili, kwa watu wa pande zote mbili, wanaotoka kijijini na wanaotoka mjini kuja kufanya kazi kijijini.
Awali ya yote napenda kujitambulisha jina langu, naitwa Wilfred Joseph Masasi, kwa niaba ya meneja wa TANROADS wakala ya barabara mkoa wa Mbeya. Natanguliza shukrani za dhati na shukrani za awali kwa serikali kuu, hasa kuanzia uongozi wa juu kabisa, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa wakuu wa mikoa, Mheshimiwa wakuu wa wilaya, Mheshimiwa mbunge, watendaji wote wa serikali wakiwepo madiwani, wenye viti na watendaji wa kata na mitaa. Tunasema ni asante sana, tunatanguliza shukrani za awali. Daraja hili kama tulivyopewa maelekezo kutoka kwenye uongozi wa juu wa serikali na Mheshimiwa mbunge, tunatarajia kulifanya ndani ya muda wa siku 7 kwa maana ya mchana na usiku. Kinachofanyika hapa ni kubadilisha kutoka kwenye mfumo uliokuwepo wa mbao na kuweka mfumo wa steel plate ambao ni mfumo imara zaidi kulinganisha na mfumo wa mbao. Na kazi hii itafanyika kwa muda wa mchana na usiku. Kwa kuwa utafanyika mchana na usiku, tunatarajia ndani ya muda tuliopewa wa siku 7 liwe imekamilika kazi hii. Kwa hiyo tunawashukuruni sana kwa kututembelea na karibu sana, nasi tunawaahidi kwamba tutatekeleza haya sambamba na kasi ya serikali ya awamu ya 6, nasi tutakwenda spidi hiyo hiyo, hatuwezi kuwaangusha, na tunawaahidi kwamba itafanyika kazi na itakamilika ndani ya muda mwafaka uliotolewa.
Gervas Deus ni katibu wa CCM wa wilaya. Kwanza niwashukuru wakandarasi kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. Kwa kweli mwanzo ilileta taharuki kwa wananchi kwamba sasa umezuia njia sehemu ambazo watu walipaswa kupita. Kwa kweli ilileta shida sana, lakini kwa ambacho tumekiona sisi leo, Mheshimiwa Mbunge, nikupongeze kwa kweli. Mimi nimepita mara nyingi kwenye daraja hili ili uvuke ilikuwa ni lazima kwanza mpishane kwa sababu ya hali halisi ya daraja, lakini niseme shughuli hii ikiisha, kwa kweli ilani ya chama itakuwa imetekelezwa vizuri, na niwatake wananchi watumiaji wa daraja hili walitunze kwa sababu ni mali yao wao wenyewe. Mbunge ameniambia ile daraja ambalo lilikuwepo limetengenezwa mwaka 1984. Sasa ukiangalia ni umri mrefu, lakini sasa hata mabadiliko ya sasa yatakuwa imara sana. Kwa hiyo niwaombe tena viongozi wa chama ngazi ya eneo husika na wananchi wote wazingatie sana matumizi sahihi Na walitunza. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, mimi nimefurahi sana. Asante sana.
Awali ya yote naomba niwashukuru sana wananchi waliofika hapa na nitoe shukrani nyingi sana kwa ndugu yangu mwenezi wa Ipyana mstaafu
Cambodia.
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 Cambodia. Mara ya kwanza alinipigia simu nikiwa bungeni, akaniambia, Mheshimiwa Mbunge, daraja linaondoka, ukichelewa hapa daraja halitakuwepo. Ulikuwa ni mwezi wa nne. Mwezi wa nne. Nikaongea na meneja wa TANROADS. Siku hiyo hiyo naongea naye akakimbia akaja hapa. Waliposhuka pale wakagundua hili daraja lingekuwa, yani wangechelewa siku moja kwanza kufanya ukarabati, lingeondoka lote. Namshukuru sana kaka yangu Injinia Masige, meneja wa TANROADS, kwa moyo wake wa kupenda wananchi na kupenda kazi yake, kwa sababu ana uwezo wa kufanya jambo unapomtaarifu analifanya mara moja. Lakini siku ile amefika hapa akatafuta mkandarasi kwa dharura, siku hiyo hiyo wakaanza kuimarisha daraja hili pale kwa chini. Kwa hiyo tuna uhakika daraja hili liko vizuri. Lakini hivi majuzi huyu huyu Cambodia alinipigia simu, Mheshimiwa Mbunge, mbao hizi zimeharibika. Ni miezi miwili iliyopita. Mbao zimeharibika hapa, watu watakufa, maana wa pikipiki wanapita, wa magari wanapita, utakuta wengine na baiskeli. Hizi mbao zikianza kunyanyuka nyanyuka zinaweza ikapinduka ikamgonga mtu. Nikasema nashukuru kwa taarifa, na mimi nikaanza mchakato haraka sana. Nikawasiliana na waziri, nikawasiliana na serikali, tukasema hebu twende tukaombe pesa kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na leo natoa shukurani nyingi sana kwa rais wetu kwa kusikia kilio hiki. Sasa hivi hatutaenda tena kuwa na mbao hapa. Sasa hivi toka daraja hili limewekwa tulikuwa tunatandika mbao. Sasa tunaenda kuweka vyuma ambavyo ni bati nene ambazo wananchi hawatakuwa tena na sababu ya kuogopa kwamba hii mbao itakatika au tupiteje. Watakuwa wanapita kwa raha kama juu ya rami. Haya ni mafanikio makubwa sana. Lakini shukrani hizi mbali na rais wetu, nimshukuru sana waziri wetu wa ujenzi. Waziri wa ujenzi amelielewa hili tatizo baada ya kuambiwa na meneja wetu wa TANROADS. Wameact haraka sana. Nimewambia ni miezi miwili iliyopita, lakini ndani ya miezi miwili wamefanya procurement, wamemtafuta mkandarasi, sasa hivi wako hapa. Mimi niwashukuru sana wakandarasi, kwanza kwa kukubali kuifanya kazi kwa muda mfupi. Tunategemea kazi itakuwa nzuri na sisi tunawaamini kwa sababu nyie mna uzoefu, lakini msimamizi, nina uhakika mtafanikiwa na mtafanya kazi nzuri. Niwaombe wananchi wa pande zote, kuanzia Bujonde, tuseme ng'ambo yote Itete, lakini na wananchi wote wa mjini. Serikali imeshatoa jinsi ya kufika mjini na jinsi ya kutoka mjini, kwamba ni kitieputepu kilichopo pale Ibungu. Ninaomba wananchi tukitumie kile kitieputepu kwa muda wa siku 7 tu. Na mimi nina uhakika kwa sababu anafanya kazi usiku na mchana kwa maelekezo ya TANROADS, mkandarasi anafanya kazi usiku na mchana. Mimi nina uhakika itakuwa ni siku 5 atakuwa amemaliza. Hizi kazi nazijua kidogo. Lakini tukisema tuanze kuruhusu mitumbwi hapa, kitakachotokea mwenyekiti, sisi tukileta mitumbwi, kitakachotokea sisi ndio tutakaobeba dhamana. Na serikali ikishauri, ina maana wamefanya utafiti, wameona. Sisi tuwaombe wananchi, kama wapo wanaoleta mitumbwi ya kwao, acha walete, hawakatazi. Lakini sisi serikali kukubali kuleta mitumbwi yetu, tutakuwa tunavunja protocol ya serikali ambayo wametuambia hapa sio mahali salama sana kwa mitumbwi. Lakini wametuambia mahali salama ni kupitia kitieputepu cha pale Ibungu. Lakini kwa wale wenye vyombo, magari, watapita boda, watafika ndani ya siku 5 7 hizi watakuwa wamefika. Kwa hiyo mimi niwaombe wananchi wote, niwaombe radhi, lakini nataka kukuhakikishia kwamba baada ya daraja hili kukamilika siku 6 zijazo, hawatapata shida tena ya kusimamishwa kama hivi, kama walivyokuwa wanasimamishwa kung'oa mbao kuweka mbao, kung'oa mbao kuweka mbao. Lakini wakati mwingine Mbao zinakaa kwa pembeni, watu wa maguta wasipite kwa urahisi, walikuwa wanahangaika sana. Sasa hivi watakuwa wanapita kama rami. Hebu tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa hili, ametufanyia kazi kubwa sana. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, ninawaomba sana ndugu zangu mnaofanya kazi hii, fanyeni kazi hii kwa ufanisi mkubwa, kwa sababu hili daraja ni kielelezo, lakini ni kiungo cha wananchi wengi sana. Ndio maana kila mara wananchi wanaliangalia hili daraja, kwa sababu hii ni sehemu kubwa. Lakini mwisho tutakuwa na daraja ambalo litajengwa, liko kwenye ilani, litajengwa lingine baada ya barabara hii itakayojengwa kubwa, lakini kwa sasa hivi tunategemea hili daraja. Ninajua barabara ya kutoka pale Muungano kwenda Katumba Songwe iko katika hali mbaya sana, lakini tulisema hebu ngoja tuanze na daraja, na hizo barabara tunaenda kuzifanyia kazi, na TANROADS wako kutafuta wakandarasi ili wazifanyie kazi vizuri. Na mimi nishaongea nao, ile swala la kukwangua kila mara inapeleka barabara chini, waangalie utaratibu mzuri wa kuinua. Lakini wao wanasema bwana, hii barabara inaenda kutengenezwa muda si mfupi kuwa ya lami. Lakini nimewaomba kwamba hapana, sisi tuendelee kuimaintain, kuinua, iendelee kuwa ni barabara ambayo itakuwa inasaidia wananchi wote. Nawashukuru sana na asanteni sana. Niendelee kuwaomba wananchi wa Bujonde, wananchi wa Ngonga, wananchi wa Katumba Songwe, wananchi wote wa Ikolo watumie barabara ya Kitieputepu kama serikali ilivyotuelekeza. Haya ni matunda yetu sisi wenyewe, hili ni daraja letu. Lakini niwape faida moja ya kuweka haya machuma. Lakini kuna mtu mmoja aliuliza kwa nini watumie muda mwingi? Hili daraja ni refu, lakini hili daraja kuna vyuma vilivyokuwepo chini vilikuwa vimeozwa, vimeanzwa upya kuwekwa, yani vinawekwa upya vingine na kuvikarabati, kuvipiga rangi inayoondoa kutu na kuzipiga rangi. Uwezo ukapiga rangi saizi ukaanza kufanya kazi hapo hapo, ni lazima ikauke. Kwa hiyo ndio maana muda umeongezeka, ni mwingi, wasio kafikiri ni jambo ambalo ni la haraka haraka. Lakini pamoja na halo, wakiweka hivi vyuma, ugumu wa daraja utaongezeka, stiffness. Hata maji yakija yatakuwa yanapata ukinzani mkubwa kwa daraja, litaongezeka kuwa na nguvu. Kwa hiyo tunaenda kupata daraja ambalo ni la kudumu na daraja gumu sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Kyela, Mungu ibariki Mbeya, Mungu ibariki Tanzania. CCM